Freshi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko poa.
Jina lako halisi unafahamika kama nani ukiachilia mbali Mr. Mkazi?
Naitwa Ibron Matias.
Mbona jina zuri tu.
Yeah.
Ukaamua utumie AKA Mr. Mkazi kwa nini?
Mkazi ni nickname ambazo tunajipatia. Yes.
Okay.
Yeah.
Nani alikupa?
Aya, Mkazi nilijipatia mimi ila Mr iliongezeka.
Kwa ulikuwa unaitwa Mkazi. Mkazi Comedy.
Nilikuwa naitwa Mkazi Comedy. Baada ya hapo nikaona kwa nini nisiongeze ustaarabu mbele, Mr. Mkazi.
Una umista huo kweli?
Umista ninao.
Kweli?
Yeah.
Mr. anajulikana kama ni mtu tayari ambaye ana mwenzake wa pembeni, Mrs.
Aha, Mr ambaye mimi nilikuwa nammaanisha ni Mr ambaye hana Mrs pembeni. Mr yule mtaratibu, mwenye heshima, mwenye hulka.
Okay. Ndio.
Yeah.
Hulka.
Yeah.
Unatafuta mademu bwana.
Natafuta. Natafuta.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe na hii ni raw talent kabisa kutokea huku Mbeya.
Ndio.
Comedians wengi wanatokaga mkoani kwao kwenda Dar wakiamini kwamba kule ndio kunakuwa kuna maisha mazuri kwenye kile ambacho wanakifanya. Lakini imekuwa tofauti kwa Mr. Mkazi. Kwa nini?
Sipigani nao, lakini target ya kwenda Dar tafsiri ni kuongeza wigo mpana wa career ambao uko nayo.
Ndio.
Ya, mimi nimeanzia comedy Mbeya, nimejulikania Mbeya mpaka nimejulikana Dar.
Ndio.
Still bado niko Mbeya, lakini bado huwa nachomoka kwenda Dar, aidha nakaa wiki moja, mwezi, miezi, nafanya kazi zangu kule, nikisha narudi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Dar huwa nafikia Makongo.
Dar unafikiaga wapi Dar? Ila watu wa Mbeya na Makongo kama yenu vile ile.
Makongo ndo sehemu nayofikiaga, afu ndo pana ndugu zangu. Kwa hiyo yeah.
Una ndugu zako wangapi pale?
Pale na ndugu, yuko ndugu yangu mmoja ndo huyo ambaye nafikiaga pale.
Okay. Sawa. Career yako ya ucomedy mpaka sasa hivi imekupa vitu gani? Imekunufaishaje kama moja kati ya macomedian ambao unatokea mkoani?
Yeah, career yangu ya comedy imeninufaisha katika vingi sana. Moja ikiwepo hii ambayo tunaongea saizi. Yeah, nyingine ni imeniingizia fedha, imeniingizia pesa, lakini pia imenikutanisha na watu ambao kama nisingekuwa comedian nisingepata nafasi ya kuonana nao. Lakini pia imeniongezea maarifa.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni pesa kiasi gani umeitengeneza kwenye comedy tangu umeanza mpaka sasa hivi?
Ni hela nyingi. Siwezi kusema hapa. Ni zaidi ya milioni 1.
Milioni 1.
Zaidi ya milioni 1.
10,000 10,000 zile.
Yeah.
Nikajua labda hela zinajaa chumba hivi.
Hapana, haziwezi kajaa chumba, kuna benki huko lazima ziweke.
Sawa sawa. Kwako comedy inachukua nafasi gani kwenye maisha yako ya kila siku? Yaani Mr. Mkazi tunayemuona kwenye mitandao anatuchekesha vile, ndio maisha yake yako vile vile au maisha yake tofauti na mitandao ya kijamii inakuwaje?
Yeah, comedy mimi ina nafasi ya tatu. Ukimtoa mzazi, ukitoa Mungu, inachukua nafasi ya tatu.
Okay.
Comedy, kuna comedy alafu kuna mimi. Napoingia kwenye comedy inakuwa sehemu ya kazi. Inakuwa ni sehemu ya kazi, lakini ukitoka hapo nakuwa na maisha yangu mengine tofauti na yale. Kwa hiyo kuna ucheshi ambao niko nao sawa kwenye mazingira ambayo nakutana na watu nini, kutaniana, kuna kuwepo kwa kawaida. Lakini sifanyi ile to the maximum kwamba hapana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna karakta yako ya ualimu, unaingia darasani, fimbo za kutosha, halafu unazingua wanafunzi. Mimi nataka kufahamu Mr. Mkazi ni mwalimu kweli au?
Hapana jamani, sio mwalimu, ni character tu ambayo naipenda, lakini pia napenda ualimu.
Oh. Kwa nini hukusomea sasa?
Yes. Elimu, elimu. Tulisomea mengine. Yeah, nilisomea mengine.
Okay, sawa.
Yeah.
Nani anakupa darasa lile pale au ile shule wewe uweze kufanya mambo yako, wanafunzi wale unawatengeneza vipi, unawaandaaje na nini? Watu wanataka kufahamu behind zile comedy ambazo tunaziona kwenye mitandao hasa za ukiigiza kuwa ni mwalimu.
Shule ile pale nashutiaga hapa hapa Mbeya, lakini nyingine nashutiaga Dar. Kuna shule moja iko kule, sitaitaja kidogo. Ipo kule. Hapa Mbeya nilishaongeaga na mkuu wa shule, kwa hiyo alinipaga hiyo nafasi ya kuwa nashutia pale, lakini nisiwahusishe wanafunzi wa pale pale. Kwa hiyo waga nakujaga na watu wangu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunapangana, seti inakaa hivi na hivi, tunatumia madarasa hivi, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Kila kichwa kinachukua shilingi ngapi?
Ila kawaida tu.
Ya kawaida ya chai.
Yeah. Sio ya chai.
Hela ambayo unaweza ukanunulia wigi la mwanamke.
Yale mawigi ya kutoka China, yale ma Brazilian hair.
Sasa yale original yale ndio bei yake ambazo tunapeana peana kidogo.
Comedy inalipa bwana, mtu anapewa 200,000 kuigiza tu scene moja.
Ha, hivi yale mawigi ni 100,000?
200,000.
200,000, yes. Na ndio maana wanafunzi wako wachache. Yes.
Usije ukaishiwa hela yako tu yenyewe.
Hela ikaishia tu kuwalipa wenzako alafu wewe ufaidiki.
Wewe ufaidiki. Okay.
Yeah, ngoja iko hivyo.
Sawa. Comedian gani wanakuvutia kwenye tasnia ya comedy kwa sasa hivi?
Wapo wengi kiukweli. Yuko Dula, yuko Leonardo, yuko Ndaro, yuko Mboneke, yuko Mr. Funny, wapo wengi kiukweli, yani ni wengi sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu kila mtu ana test, sijui anasema ladha, ana ladha yake.
Ladha yake.
Kwa hiyo ukimwangalia Dula unapata ladha yake, ukimwangalia huyu unapata ladha yake, afu wote wa kiume, kwa hiyo wote unapata ladha.
Wote wana ladha.
Wote wana ladha.
Mshikaji wangu bana wewe. Umeona lakini mahusiano ya Ndaro na Tunda?
Ya, nimeona.
Ukiambiwa kama comedian mwenzako utie neno unaweza kusemaje?
Mungu awatangulie kwenye safari yao.
Mungu awatangulie kwenye safari yao.
Yes.
Ndoa vipi, unaiona ikitokea?
Sijajua kama inatokea au haitokei.
Okay.
Yeah, tunaachia kwenye safari yao hiyo ambayo tumeombea ifike salama.
Naachia kwenye safari yao. Kwa hiyo ni best comedian couple kwa sasa hivi tunaweza kusema.
Yeah, exactly. Yaani ni comedian ambaye ana best couple ya maana.
Sawa sawa.
Mwanamke hana mafua yule. Lakini pia mshikaji mwenyewe hana mafua.
Hana mafua.
Kwa hiyo hizi zipo.
Pesa zikiisha asije kuwaomba pesa zenu.
Ha, akituomba sawa. Ni aidha tuuze YouTube au tuuze followers.
Lakini akifulia nyewe milango iko wazi kuja kuchukua mia mia zenu. Na ni ndugu zenu.
Yuko huru. Ni ndugu yetu, hawezi akazalilika comedian mwenzetu wakati wenzake tupo.
Akipitisha michango saa hizi mko radhi kumchangia.
Tupo lazi. Tupo lazi kumchangia.
Alafu akasema nilikuwa nachekesha tu.
Sasa utakuwa utani, anarudisha kwa sababu makaratasi yapo tumeandikishana. Hamna shida, anairudisha.
Lazima arudishe pesa zake.
Anarudisha.
Sema Subaru ya Dula imekuwa gumzo.
Ya, Subaru ya Dula bana imekuwa gumzo kwa sababu ukiwa na kitu kiseme kwa watu wakijue. Japo yeye hasemi sana in extent, lakini imekuwa gumzo kweli. Pale bado hajasema. Yaani bado hajasema kwa sababu kila siku akiamka lazima aseme Subaru.
Bado pale.
Kabla hajapiga mswaki nadhani lazima awaze Subaru.
Subaru. Kabla sio hajaamka akafanya nini Subaru.
Subaru.
Akilala akiota kitu hapo Subaru.
Subaru. Yaani kuna muda fulani unaweza ukawa hata kanisani unaambia Bwana asifiwe Subaru.
Subaru.
Yeah.
Akiwa anapika si viungo nini vitunguu Subaru.
Akisikia tu inalia Subaru. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Da, kweli noma sana. Kwa hiyo wewe unaishi huku na familia au peke yako peke yako?
Au kunaishi na familia. Yeah.
Mke hivi?
Hapana, sio mke, wazazi.
Wazazi.
Yes, wazazi wapo. Mmoja yupo hapa, mwingine yupo Kyela huko.
Unakaa kwenu?
Hapana, niko sehemu yangu huko.
Nasikia kuna nyumba ya urithi unaing'ang'ania.
Nyumba ya ulisi sing'ang'anii ila nimeambiwa niisimamie. Niisimamie.
Kulitokea nini? Fundi kidogo.
Kuna fundi bana, mafundi wa Mbeya kidogo sio wengi, sio waaminifu.
Okay.
Yaani ana uwezo wa kuondoka na simenti nini. Sasa kuna fundi aliondoka na nyumba kabisa.
Alihamisha nyumba ya familia.
Tofali moja moja likaanza kunyofolewa. Nikaenda huko. Kwa mpaka leo hiyo fundi anatafutwa. Yeah.
Hapatikani.
Hapatikani.
Na nyumba haipo.
Kimebaki kiwanja.
Ndio hichi tunakijengea nyumba sasa.
Ndio hicho sasa ambacho tunakilinda kama wanaukoo.
Da, nyumba ya baba ikaondoka hivi hivi.
Ikaenda hivyo hivyo.
Da, sio poa mwanangu.
Kwa hiyo mambo ndio yalivyokaa.
Mpaka huruma.
Mpaka huruma.
Nasikitika. Hebu tusikitike.
Unasikitika na nini?
Da. Ila mafundi.
Mafundi ni anyway. Hiki nitakisema back.
Back the camera, au sio?
Back to the camera.
Sawa. Ni kipi ambacho usingependa kwenye maisha yako kifahamike au kiende kwenye mitandao ya kijamii?
Sasa nikiseme tena wakati ndo hapa hapa.
Mtego huo.
Nimeshtuka. We, niseme tabia yangu. Sitaki hata ijulikane.
Mtego huo.
Ijulikane mimi tu.
Wewe tu.
Siwezi kuisema.
Okay, sawa.
Kwa upande wako ni nafasi gani ambayo unahitaji kwenye comedy sasa hivi ili uweze kukua zaidi ya hapa? Unahitaji jukwaa labda la peke yako, unahitaji watu waweke pesa kwa Mr. Makazi, au ni kitu gani unakitaka kifanyike kwako? Management hivi?
Kwa saizi ambacho mimi nakihitaji ni
Spotlight.